E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na sakata hili la Diamond kuweza kuachana na Zuchu. Tuko kwa Juma Lokole. Sasa katika kusoma soma comment hapa, baada ya Juma Lokole bwana kuwa amemjibu Baba Levo, baada ya Baba Levo kusema chanzo ni Juma Lokole cha Diamond na cha Diamond kuachana na Zuchu, Juma Lokole akasema hapana, wasitake kumbebesha mizigo. Sasa katika comment zile kuna mashabiki wengi sana wanasema Mange Kimambi alithibitisha hilo kwamba Juma Lokole ndo mtu kati, yaani Juma Lokole ndo mtu ndo alikuwa kama mtu kati kuharibu penzi la Diamond na Zuchu, ambapo siku moja Mange Kimambi alishagawahi kuposti kwenye akaunti yake Instagram kwamba kuna habari ya Mama Dangote, Esma, Mashalavu, Juma Lokole na Zuchu. Akaandika kinachoendelea kati ya Zuchu na Mama Dangote, Juma Lokole, Mashalavu na Esma. Sasa ni kwamba Mashalavu pamoja na Zuchu walikuwa karibu, au sio? Walikuwa ni marafiki na vitu kama hivyo. Juma Lokole, Esma, Mama Dangote walikuwa ni marafiki. Mashalavu, Mama Dangote, Esma ni marafiki. Sasa Mashalavu akienda kwa Mama Dangote na Esma, Juma Lokole anakuwa anapitisha umbea kwa Mama Dangote na Esma kuhusiana na Zuchu. Mashalavu anasikia, Mashalavu anampelekea Zuchu. Yaani maana yake hapo ndio ile kwamba yani ni kama paparazzi. Labda wewe unataka kupiga vita na nchi fulani, basi unatuma paparazzi kule. Kwa hiyo Mashalavu ni kama alikuwa paparazzi wa Zuchu. Kwa hivyo Mashalavu yeye alikuwa anacheza pote pote, ni rafiki wa Mama Dangote na Esma. Kwa akienda kwenye tupati, kwenye kama tuliona kwenye mfungo wa Ramadhani pale walikuwa wanafuturu pamoja na nini. Kwa hiyo anasikia hawa wanavyozungumza na Juma Lokole maneno ambayo anayaleta, kwa hiyo Mashalavu anachukua anapeleka kwa Zuchu. Kwa hivyo watu wanasema Mange Kimambi alithibitisha hilo, Juma Lokole asikatae, asitake kudai kwamba yeye wanataka kumpatia rawama za bure. Hapana. Mange Kimambi alithibitisha kwamba Juma Lokole ndo mtu ambaye anakuwa analeta maneno kuhusiana na Zuchu kwenye hii familia, Mama Dangote pamoja na Esma. Ndio maana watu wengine walikuwa wanasema Juma Lokole nyamaza, Mange Kimambi alisema wewe ulipewa kazi na Mama Dangote. Kwa maana yake labda yale maneno ambayo Juma Lokole alikuwa anayaleta kwa Mama Dangote sio kwamba alikuwa anayaleta tu bure bure, ni kazi ambayo alikuwa amepewa na Mama Dangote kuhusiana na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kwamba wachunguze na au anapeleka taarifa kwa Mama Dangote. Kwa hivyo Juma Lokole ndo alikuwa anafanya hiyo kazi. Kumbe ndio maana sasa Zuchu pamoja na Juma Lokole wakakorofishana. Na Zuchu manake alikuwa anaona kwamba huyu Juma Lokole hata kuniposti ni ananiposti kinafiki. Mnafiki namba moja. Huyu ndo mchawi wangu huyu. Hata leo nikiachika huyu ndo mchawi wangu huyu. Kwa hivyo Juma Lokole akawa Zuchu akawa amempiga marufuku Juma Lokole kumtaja kwenye peji yake. So Juma Lokole akaenda mbali zaidi asivi hata kumtaja tu jina lake mdomoni kwake hataki kabisa. Anasema Diamond na bibie. Yaani bibie ndo Zuchu sasa. Au Diamond na mpenzi wake, Diamond na mwanamke wake. Lakini kutaja Diamond na Zuchu, Juma Lokole hataki kabisa. Kwa hivyo hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo Juma Lokole ana kitu moyoni mwake kuhusiana na Zuchu. Kwa hivyo Mange ile kauli yake kudai kwamba Juma Lokole ndo alikuwa anapeleka maneno kwa Mama Dangote pamoja na Esma, sijui mpaka sasa hivi Juma Lokole bado ni anapeleka maneno kwa Mama Dangote na Esma kuhusiana na Zuchu. Inawezekana ikawa ni kweli kutokana na chuki ambayo Juma Lokole watu wanasema anayo kwa Zuchu. Hata kutaja jina lake haiwezekaniki tena. Hatari kweli kweli. Hatari hatari kweli kweli. Mashalavu ndo alikuwa anachukua story hizi anazipeleka kwa Zuchu. Bwana Juma Lokole amwambia wale wakwe zako ABCDE. Juma Lokole amemwambia Mama Dangote ABCDE. Juma Lokole kampelekea taarifa Esma ABCDE. Mashalavu anamwambia Zuchu.
Takupitisha tu kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini kwa Juma Lokole. Huyu akaja akasema hawaachani ng'o. Anasema ukiona hivyo jue anataka kutoa nyimbo mpya. Sasa bila kiki hawawezi kutrend. Kwa sababu kwamba Juma Lokole na juso lako lililokosa haya, kumbe yeye ndo asidi ya familia. Phew. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu punguza kiki. Wanaoachana wanasemaga toa nyimbo, kwamba wanaoachana wanasemaga toa nyimbo watu wa enjoy bwana. Mambo ya kuachana mtajua wenyewe. Kipindi mnatongozana mlituambia. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Yakasema pia kwamba anasema hii ni kiki tu na kiki yao imechuja, hakuna mwenye mshtuko wala habari nayo. Yakaja akasema kwamba Juma Lokole wewe, yani hata kumtaja unaona kichefuchefu. Anasema kwamba na hiyo ndiyo maana ya pita pande zako nipite pande zangu, hakuna kujipendekeza, kwani ye nani? Kwa sababu kwamba mimi nilijua kuachana, kwamba mimi nilijua kaachana muziki, kaachana na muziki, kumbe na mpenzi wake. Maneno hayo sio mageni jijini, ni maneno tuliyoyazoea kuwasikia jijini. Tunaijua hiyo, tumechoka na kiki zao. Dada yetu ni bora akae tu kimya tu. Nyimbo ijayo inaitwa Dishi Limeyumba. Huyu akaja akasema pia kwamba yani kama kuna kiki kali Tanzania ni ya Diamond na Zuchu. Watahusishwa kina Juma Lokole, kina Baba Levo, kiufupi hata Wasafi wote. Huyu akaja akasema pia kwamba Juma Lokole, tafuta bosi wako mwanamke aliye sahihi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba Juma Lokole tafutia bosi wako mwanamke aliye sahihi. Sasa kwamba huku Wasafi kuna burudani. Kwa nini nihame sasa? Antena yangu nimeweka juu kabisa. Anasema kwamba waongo hao hawajaachana.